Najua watu wangu, ushaijiuliza kwa nini watu ama bibi harusi ama kwa harusi kwa kumepangwa maua? Unapata kwa harusi kumepangwa maua kila mahali na bibi harusi kuna maua fulani anabebanga. Ama unafikirianga ni coincident ama hujaijua maana yake? Ama hata wewe mwenyewe ukioleka ama ukioa ulistukia kwa harusi yenyu ama harusi zenye zote ushaienda kuna kuanga na maua. Ushaijiuliza maua zinakuanga za maana gani? Ama unajiulizanga hiyo customer ilitokanga wapi? Watu wakajipatanga wakibeba maua. Okay, sasa kunaendanga hivi. Kitambo sababu sisi wa Afrika Ukristiano ililetwa na dini ya wanini, na ndio maana unaonanga hakuna dini nyingine wanabebanga hizo maua. Ni Wakristiano tu ama wa Afrika wenye walichukuanga custom za wazungu. Kitambo wa huko makina Roma kitambo walikuwa wanaoga once per year. Eh, umestuka? Eh, hata wanawake walikuwa wanaoga mara moja kwa mwaka. Yaani wakioga leo wataoga, yani walikuwa wanaoga twice per year. Kuanzia mwaka, mwisho wa mwaka na June. Eh, walikuwa wanaoga mwisho wa mwaka December, alafu wanaoga June. Kwa hivyo after 6 months wanaoga mara moja. After 6 months wanaoga mara moja. Sasa custom yao ilikuwa hivi, sababu walikuwa wanaoga mara mbili kwa mwaka na already ashaoga June, walikuwa sana sana walikuwa wanaoga June. Na sababu ashaoga June, already akikuja kufanya harusi kutoka August September, already kuna venye ashaanza kuleta ka harufu fulani, ashaanza kunuka. Sana sana ni wanawake walikuwa wanaanzia kunuka, sababu wanawake wananukanga before wanaume. Ukisikia mwanaume akinuka uchafu, juu huyo ako na miezi 6 kuendelea juu, huyo mpaka amejiziba mpaka ako na scales. Lakini wanawake wanakuwa ni haraka sana kwa kunuka uchafu. Kwa hivyo ikifika wanafanya mnakuja kufanya harusi, sababu wanajua already watu washa unajua walikuwa wanaogea mara moja kwa mwaka, sababu huko maji iko mingi. Sababu kenye walikuwa wanafanya kulikuwa na hiki kama hiki kitu kinakaa kibathtub hapo, lakini kilikuwa kikubwa. Alafu wakiweza kuoga, walikuwa wanaanzia wanaume wanaoga wanamaliza, wakimalizia wanaingia vijana. Sasa vijana kama sisi sasa, young men wanaingia wanaoga, wakimaliza wanaingia vijana. Sasa kijana kidogo, hawa kijana wa secondary, primary, hiyo age ya kutoka 10 18 years. Kutoka hapo wanawake wanaingia kuoga, wanaoga wanaoga, wanamaliza. Unajua wanaingia ndani, wanaogelea huko ndani. Sasa wanaogea ndani kama kwa bathtub hizi zinakuanga kwa matajiri. Wakimaliza wasichana wanaoga. Kwa hivyo wenye watamalizia kuoga ni watoto wadogo. Kwa hivyo hata katoto kanaweza ingia huko hata kakufia huko, ni venye hiyo maji ni chafu, maji mtu kama hajaoga for 6 months na si mtu mmoja, ni over almost watu 400. Imagine uchafu. Sasa walikuwa wanaoga once per year. Sasa walipokuwa wanaoga once per year, sana sana walikuwa wanaogea June, June peke yake. Kwa hivyo wakioga June, definitely hakuna kuoga tena sasa mpaka December. Na sana sana hapa manini za August, September hapo washaanza kupanga harusi. Unajua msee alikuwa ameoganga June. Kwa hivyo already kuna kale ka uchafu kameanza kurudi baada ya miezi mbili tatu kutoka aoge. Sasa kenye walikuwa wanafanya, sababu wanajua kuna nuka ama kushaanza kutoka harufu kwa maua kwa nini zao kwa huko kwa kanisa ama kwa penye walikuwa wanafanyia hizo event zao kama harusi, walikuwa wanapanga maua. Wakipanga maua sasa, ukichanganya hii harufu yake ya uchafu na ile harufu ya ile maua, at least unasikia kuna ka hewa safi kameanza kukuja. 'Cause hata fan hazikuwa zimekuja, AC hazikuwa zimekuja. Kwa hivyo sasa Wakenya walikuwa wanafanya, walikuwa wanapanga maua ndio sababu watu wajaoga wote, mjua nyinyi wote mnanuka, hakuna mzuri hapo, either ni bibi harusi, bwana harusi, watu wote wako kwa hiyo sherehe, wote wananuka. Na sababu sana sana bibi harusi ndio atatembea kutoka venye anaambiangu atembee kutoka huko nyuma akikuja huku mbele, ndio sikuja akipiga watu na hiyo harufu yake ya uchafu. Alikuwa anabeba maua, hiyo bunch of flowers. Kwa hivyo akibeba hiyo sijui inaitwa bouquet of flowers hiyo, sijui kizungu vizuri, akibeba hiyo bunch ya maua akikuja nayo hivi akitembea, mkichanganikiwa na harufu yake ya kunuka uchafu na harufu ya hiyo maua ya rose, inakuwa kuna hewa safi imekuja, sababu masikia walikuwa wanaoga mara moja kwa mwaka. Kwa hivyo saa zile sisi wa Afrika tuliletewa hii custom ya kuwa watu wanabeba maua kwa harusi ama kupanga maua kwa harusi, wanafikirianga maua ni ya urembo, lakini maua haikuwa ya urembo. Maua sababu maua ya rose kuna kale ka harufu fulani mzuri inanukanga. Sasa ilikuwa ya kudistract hii harufu ya uchafu watu wenye wajaoga, sababu huko sasa watu wote wananuka tu kama senge, kama beberu. Sasa ndio kusisikike kukitoka hiyo harufu ya beberu. Ushaisikia karibia zizi ya beberu wewe? Eh, hii mbuzi ya kiume inafanya bebe hiyo.
Unajua hiyo harufu inatoanga. Sasa kwa harusi kwa kunanuka design kama hiyo. Na ndivyo uweze kupiga hiyo harufu iende. Sasa walikuwa wanabeba hiyo sijui wanaita bouquet of flowers, sijui maua. Hiyo kibunch ya maua. Na maua zingine zinapangwa hivyo ndio zi distract hiyo harufu ya maua. Kwa hivyo sasa saa yenye wewe Mwafrika unafanya harusi ama wewe mtu mweusi unafanya harusi, alafu unabeba hiyo bunch ya maua ama mnapanga maua kwa harusi yenu, mnakuwa mkimaanisha ni custom ya watu wenye hawakuwa wanaoga, lakini nyinyi mnaoga daily. Na kwanza hata hiyo siku asubuhi bibi harusi anaoganga. Sasa jiulize, wewe unabebanga maua ya nini? Ama wewe unaekanga maua kwa harusi ya nini? Usiniambie ni ya urembo, sababu historia yake hiyo ndio nimekuambia historia yake. Kwa hivyo saa yenye unabeba maua, jiulizange wewe unaoganga?